Kuna kisa niliwahi kukisoma sehemu kuhusu bwana mmoja aliyekuwa akifuga tembo. Sasa siku moja kuna mtu mwingine akaja katika eneo lile na akashangaa sana kuona jinsi gani yule mfugaji anafuga tembo wakubwa kabisa na amewafunga vikamba vidogo vidogo tu, na wala tembo wale hawakimbii wala hawana mawazo ya kutoka katika zile kamba. Akaamua kumuuliza, "Aisee, umefanyaje mpaka tembo wakubwa kama hao wanashindwa kuondoka katika kamba hizi ambazo naamini kabisa wanaweza kuzikata mara moja tu kwa sekunde?" Ndipo akamwambia kuwa siri ni ndogo sana, kwamba zoezi hili lilianza tangu wakiwa wadogo kabisa, na wafunga kamba hizo ambazo hawawezi kuzikata wakiwa tembo wadogo. Kwa hiyo wanakuwa nazo zikiwa zinaendelea kuwa zimewashikilia vile vile. Ila wanapokuwa wakubwa na miili kuwa mikubwa zaidi, wanakuwa bado wana imani kwamba ile kamba inaendelea kuwazuia na wao kamwe hawawezi kuondoka. Basi hata hawajaribu kabisa kuondoka, kwani wanajua fika kwa imani thabiti kabisa kuwa hawana uwezo wa kuondoka kwenye kamba zile. Basi mtu yule akashangaa sana kwa kuona yani viumbe wakubwa na wenye nguvu kama tembo wenye uwezo wa kuvuta au kuangusha kitu chochote kikubwa wameshindwa kutoka kwenye kamba ndogo kama hizi. Na kikubwa zaidi, hata hawajui sasa wao wana uwezo kiasi gani. Kwa hiyo wanaishi kwa mazoea yale yale ya maisha walioyakuta tangu wakiwa wadogo au watoto kabisa. Sasa hebu niambie, tofauti ni nini kati ya tembo wale waliofungwa vikamba na watu ambao wamekuwa wakiambiwa tangu udogo wao kuwa hawawezi kufanya baadhi ya mambo katika maisha, na wanakuwa wakiamini kuwa wao hawawezi kabisa kufanya mambo hayo, wao hawawezi kufanikiwa, na wengi wamekuwa wakiishi hivyo mpaka siku wanafariki, yani wanaondoka duniani wakiwa hawakuwahi hata kujaribu yale ambayo yangeweza kubadili maisha yao wenyewe na ya watu wengine wengi zaidi duniani. Sasa kikubwa hapa ni kuhakikisha kwamba tunakataa kwa nguvu zote kwamba hii siwe stori yetu sisi. Unaposikia ujumbe huu sasa hivi, nataka uanze kuvuta fikra za yale mambo yote ambayo ulikuwa ukitamani kuyafanya, lakini kwa sababu moja au nyingine uliyatupilia mbali na kuamini kuwa wewe huwezi au bado haujafikia kiwango cha kufanya mambo hayo. Hebu jiulize, ni watu wangapi ambao wameaminishwa na familia zao kuwa vipaji au mambo wanayoyapenda ni mambo tu ya kufurahi kwa wakati fulani, lakini kamwe huwezi kuishi kwa kutegemea kipaji au kufanya mambo unayoyapenda ukatengeneza kipato? Au ni watu wangapi wamelazimika kuziacha ndoto zao kwa sababu tu wameambiwa kuwa ndoto hizo au shughuli hizo ni za watu maalum kutoka familia maalum, hususan wale wenye ndoto za kuwa viongozi wakubwa wa nchi au wenye ndoto za kumiliki makampuni au biashara kubwa kabisa. Unafikiri ni watu wangapi wameshindwa kuanzisha biashara kwa sababu wameambiwa kuwa biashara nyingi sana huishia kufeli na kupoteza fedha na muda, kwa hiyo hata wasijisumbue, kwani wao wataangukia katika kundi hilo hilo. Na kinachoumiza au kushangaza zaidi ni kwamba maneno au ushauri kama huu mara zote tunaupata kwa watu ambao ni kweli wanatupenda, wanatujali na hawataki tuumie au tutumbukie katika mambo mabaya kwenye maisha. Hao ni wanafamilia na watu wa karibu sana. Lakini shida iliyopo sio kwamba watu hawa hawatupendi au wanatuchukia, isipokuwa ni kwamba na wao walikulia katika mazingira ambayo waliambiwa na kuaminishwa mambo haya haya tangu wakiwa watoto. Kwa hiyo si kosa lao kwa upande mwingine, anatakiwa kupatikana mkombozi wa fikra ili kuweza kuwafungua waweze kujiletea mabadiliko na kuwa waalimu wazuri wa watoto wao katika jamii zao kwa maisha yanayoendelea. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ambaye ni muhanga wa jambo hili, ambaye mara nyingi haujiamini, naomba nikueleze leo kwamba kamwe usijishtukie, usijidharau uwezo wako, ujuzi wako, ondoa uoga, tambua kuwa wewe unafaa, unaweza na muda sahihi ni sasa. Wewe ni yule tembo mkubwa. Kinachokukwamisha kufanikiwa ni kile kikamba kidogo katika mguu wako. Sasa ni muda wa kwenda kukikata kikamba hicho na kuanza kufurahia uhuru wa msitu ulivyo. Naomba nisome maoni ya wote wanaokwenda kukata kamba hiyo inayowazuia leo hii. Mimi naitwa Ezden Jumanne na hii ni Success Path Network. Each one teach one.